أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول أمير المؤمنين عن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: لا تصلح الإمامة إلا لرجل فيه ثلاث خصال: ورع يحجزه عن معاصي الله، وحلم يملك به غضبه، وحسن الولاية على من يلي حتى يكون كالوالد أو كالأب الرحيم. Tuko katika kuelezea sifa anazowajibika kuwa nazo kiongozi ule ambaye astahiki kuwa mpekeshaji na mwendeshaji wa dola ya Kiislamu. Yana nilizungumza sharti ya kwanza, kanena ni imani. Lazima awe mu'min, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, hakuna nafasi yoyote ya kafiri kumtawali Muislamu. Sharti ya pili tukaizungumza yana ni husnul wilaya wal qudra ala al idara. Tukanena kwamba mtawala lazima awe na sifa ya utawala bora na uwezo wa uendeshaji wa dola kama ile, awe atakuwa na uwezo kama hunu, ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kututhibitishia sifa hii katika hadithi niloanza nayo, atuambia la tasluhu al-imama illa lirajulin fihi thalathu khisal, uongozi hausilihi, haufai isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba ana sifa tatu. Kwanza atuambia waraun yahjuzuhu an maasi llah, awe na taqwa, awe na wara, kujitunga, kujilinda, awe na sifa hii ambayo itamlinda yeye na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sifa ya kwanza, tutakuja kuizungumza hii mahala pake. Sifa ya pili anena wa hilmun yamliku bihi ghadaba, awe na uhalimu ambao kwamba aweza kuicontrol hasira zake wakati anapoghadhibika, wakati anapokasirika, Awe atakuwa na sifa ya kuweza kuzikontroli sifa zake, hasira zake, asihukumu kwa hasira, asipekeshe mambo kwa hasira. Akitukua hatua ya adhabu atukue kwa akili, na akitukua hatua ya thawabu atukue kwa akili. Yani awe ana kipimo, ana itizan cha kiakili, hawezi kutolewa timing na hasira au furaha au hapa na pale. Hiyo ni sifa muhimu kwa kiongozi. Sifa ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio tuitakao sisi ambao ndio tuizungumza sasa, anena wa husnul wilaya, awe na utawala mwema. Shawaizungumza mimi mara nyingi wakayana, kwa niko katika semina Mombasa, mada ilikuwa nimepatiwa ni uongozi wa kisiasa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikajaribu kupiga mfano, kwa mfano huu leo wapigwa na kila mtu. Husnul wilaya ni nini? Kujua namna ya kuyapekesha mambo, mbali na elimu ya kidini, mbali na elimu ya skuli, mbali na elimu nyingine yoyote, kuna na elimu ya utawala, ni elimu sampuli mbali. Nikapiga mfano mathalan leo, angalia taifa la Wajaluo. Ukilitukua taifa hili la Wajaluo, haimaanishi kwamba Raila ndiyo msomi namba 1 wa Wajaluo, bali katika Wajaluo kuna wasomi wamshinda Raila kabisa, ikiwa tutataka kuhesabu kiusomi na ni nani ana makaratasi mingi. Kuna kina Nyang'onyongo na mabegi, wakianza kufungua zile certificate zao na makaratasi walionayo, na mengi ambayo wako katika Wajaluo na wana elimu kubwa kwa kiasi Raila aweza kuangaliwa kwa watu waliosoma katika kabila la Wajaluo ni mwanafunzi. Lakini Raila kwa Wajaluo, sizungumzi kwa Uislamu, Raila kwa Wajaluo ana husnul wilaya, na dalili ni vile anavyoweza kuwa organize Wajaluo na kuwaingia katika nyoyo zao na katika akili zao kwa kiasi wakawa watamfuata na watamtii kwa watakalo. Ule mwenye begi tatu za certificate akatiwa mwezi tu pale mahala pa Raila, pengine atapafanya ndarandara. Kwa hivyo husnul wilaya, utawala mwema, kujua namna ya kuepekesha mambo haimaanishi elimu. Elimu ni chombo muhimu, bali kisha kuna baada ya kuwa una na elimu, kuna na kujua namna ya kuishi na watu na namna ya kuwatawali watu mpaka wakakubali watu watawali. Ile ni husnul wilaya. Na ndio hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambiao, baada ya kwamba umemwangalia sharti ya kwanza, mtu imani yake iko sawa sawa, kumpa utawala wa dola ya Kiislamu. Pili, lazima awe na sifa ya husnul wilaya. Na ndio utampata al-Imamu Ali alayhi salam atuambia, ayuha nnas inna ahaqqa an-nasi bihadha al-amri aqwamuhum, ule ahaki ya watu wa kutawalia jambo hili, yani utawala wa dola ya Kiislamu, aqwamuhum wa a'lamuhum bi amrillah, yule ambaye ana ilmu na ni yule ambaye uko na hati wazi. Aqwam, yani amekita na ana laini iliyo wazi, ayulikana toka hapa enda hapa, ayua watu anapowapeka. Kwa maana nyingine, ana barnamiji wazi ya kuwasafirisha watu, sio wapeka watu kwenye giza. Hiyo ni sharti Ya pili. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni iman, sharti ya pili ni utawala mwema, sharti ya tatu ni atafawuqu fi diraya siyasiya. Baada ya kuwa ni mu'min ana yua mambo ya kupanga utawala, ni lazima awe na kiwango cha juu. Atafawuq, neno tafawuq linamaanisha juu, fauq. Awe na kiwango cha juu cha uyuzi na uhodari wa kisiasa, kwa sababu dola ya Kiislamu inayopangwa na atakao kuwekwa mtu yulake ni dola ambayo yataka kuishi ulimwenguni, ni dola yataka kuwaingiza Waislamu ulimwenguni, sio kuwatenga. Na ulimwengu kuingia ni hunu, waingiana na madola tofauti tofauti. Katika kuingiliana kuna mitezo tofauti tofauti. Ukitokuwa hodari wa kuzifahamu siasa za kimadola, ukitokuwa hodari wa kufahamu mitezo ya kimadola namna inavyopangwa na nchi za kibopari, utashindwa kukisafirisha chombo. Kwa hivyo ni muhimu sana ule atakayekuketi kwenye kichwa cha dola ya Kiislamu aelewe ulimwenguni kuendelea nini. Sio baadhi yetu wengine wakishakupanga dola huona yeye akishakupiga kuta nne kwake ashatangaza dola ya Kiislamu, mambo yamezia, hataki kujua wengine nde. La, huu ni ulimwengu wa globalization wenyewe watuambia. Ni ulimwengu ambao kwamba huwezi kuishi pweke. Ni ulimwengu ambao dunia imekuwa kama kitongoji, watu wote wako pamoja, Muislamu asokuwa Muislamu, mkomunisti na mwingine, wote waishi pamoja. Kwa hivyo unalolipanga walipanga katikati ya watu wengine, lako wewe la waathiri wao na lao wao la kuathiri wewe. Kwa hivyo lazima utajua namna ya kuishi na huu ulimwengu, kuingia ndani ya siasa za kilimwengu, kusaini baadhi ya mikataba ya kilimwengu, na haya yote yataka uwe utaelewa unachokiingia nkipi na unachosaini nini na wapekwa wapi na wenda wapi. Na hii yataka diraya siasia. Na ndio Al-Imamu Sadiq alayhi salam akawa atuambia al-alimu bizamanihi la tahjumu alayhi lawabis, ayuwao zama zake vizuri, awayuwao watu wake uzuri, hawezi kutatizwa na mambo. La tahjumu alayhi lawabis, mambo hayamtatizi. Lakini mlini mambo yatashindwa, yatakuwa hayakutatizi? Wakati utakapokuzielewa zama zako, ukaelewa watu hutembea vipi, ukaielewa siasa yapangwa vipi. Mathalan leo tukija Kenya, ule alojitokeza kama kiongozi atakao kuongoza Waislamu Kenya, ni mafrudha awe ameielewa Kenya ya yeo kabla ya kuwa yao yuo Uislamu, awe ameielewa siasa ya Kenya ya yeo, sio ile ya yana ilomtoa Moi, wala sio ile ya yuzi ilokuwa ya Moi. Aielewe ni nguzo gani zimeondoka mahala pake, zimeingia nguzo nyingine, hupekwa vipi sasa hivi siasa, kwafanyika nini? Hiyo ni katika alilmu bizamani, kujua zama zako. Kisha na zitwa ambazo mimi nataka kuamiliana nao. Leo ukiangalia kuna zama tele, sisi kama Waislamu tutaka kuamiliana na nani? Tutaka kwenda kwa nani? Ni nani na nani tutashikana naye? Huyu tutakaye kushikana naye twamuyua kiasi gani? Tumemsoma vipi?
Ili uyue wakati unapoinua guu kuwapeka watu, wawapeka mahali ambapo kwamba wewe una diraya siasia ya kutosha, wawapeka mahali kwa msingi anaokuambia al-Imamu Sadiq alayhi salam, al-alimu bizamanihi la tahjumu alayhi lawabis, anauzielewa zama zake hatatizwi na mambo, atajua namna ya kupenya na kupita na yeye namna ya kusafiri. Wa ila ikitokuwa namna hiyo itakuwa ni kama hadithi nyingine, ni matatizo. Al-Imamu Sadiq katika hadithi nyingine atuambia, al-amilu ala ghairi basiratin kasairi ala ghairi tariq, anaojaribu kuingia kwenye uwanda wa kazi, kuongoza watu, kupeka watu, lakini bila ya basira, bila ya kuwa na busara ya kutosha ya kuwayua wale anaowapeka wapeka wapi. Al-Imamu Sadiq atuambia mtu huyo atakuwa ni kama mtu anaotembea katika ndia ambayo sio yake. Labda umetoka wenda Shela, umefuata ndia sio ya Shela, umefuata ndia ya kuekelea wapi? Matondoni. Ndio mfano aliopiga Imamu Sadiq, ni kasairi ala ghairi tariq, na anayetembea yula ndia ambayo sio, natija yake nini? Natuambia la taziduhu sur'atu sairi min at-tariqi illa bu'da, namna atakao kwenda mbio, namna utakao kuifunga masombo kwenda shoti, maadamu hujatembea katika barabara, kila ukikaza mwendo wazidi kuikosa ndia. La taziduhu sur'atul sairi min at-tariqi illa bu'da, ila ya kuepusha. Umekelea matoronisha. Sasa kila ukikaza mwendo waikurubia shela ama waiata mbali zaidi shela, waiata mbali. Kwa hivyo suala si kwenda mbio, suala si kutafuta chombo ambacho chenda spidi zaidi, suala barabara ndiyo tunayoitembea kwanza au sio, ili tupate kufika. Sasa wakati tunapowapeka Waislamu kisiasa na ikawa sisi bado hatukuiva kisiasa kisawa sawa kuweza kuyafahamu mambo yalivyo, tutakuwa twawapeka watu bighairi basira. Katika hadithi nyingine al-Imamu Ali alayhi salam atuambia, yati ala nnasi zamanun, itakuja kwa watu wakati, ndio huu wakati tunao uishi leo, la yuqarrabu fihi illa al-mahil wala yadhrufu fihi illa al-fajir. Sema itakuja wakati mtu atakao kupendekeza kwa watu zaidi, atakayekukurubishwa ni mtu wa kupenda kufitini. Wa mahil ay as-sa'i fi nasi bilwishaya, yule mtu ambao upenda kupeka fitna mbele za watu, huyu ndo atakao kukurubishwa kwa watu. Wala yadrafu fihi illa alfajir, na hataonekana mtu hodari isipokuwa ni ule fasik, yani mtu fajir mwenye fujur ndo huonekana ni hodari zaidi katika kupanga mambo. Mwisho wa maneno yake katika Nahjul Balagha anena Imam Ali, fa inda dhalika, itakapokufika wakati hono, yakunu sultanu bimashurati nisai wa imarati sibyan. Utakapokufika wakati hono, itakuwa sasa utawala wapekeshwa na mshawara wa wanawake na vijana watoto. Taban Sheikh Jafar Subhani atia taaliki maneno haya, anena vijana watoto anaowakusudia Imam Ali hapa hamaanishi vijana watoto ambao hawayabalighi, la hasha wakalla. Hakuna wakati kutakuwa na utawala hupekeshwa na vijana wa miaka 6 au shawiriwa na vijana wa miaka 6 au miaka 7 au miaka 8. La, hawezi kukusudia maneno haya Imam Ali. Sheikh Jafar Subhani asema kuna kubalighi sampuli mbili. Kuna kubalighi kimwili, Na ndio hiyo utasikia mtu hayabalighi bado uko chini ya miaka 15, tunaita albulughul jasadi, albulughul jismi. Kuna na kubalighi kiakili na kisiasa na kiuzoefu wa kiuendeshaji mambo. Kwa hivyo anaowakusudia Imam Ali hapa watakaokuwa huwa advise wanasiasa ni vijana watoto, hakusudii vijana watoto wa umri, yani wa miaka 6 au 7 au 8, yuwakusudia watu ambao kwamba hawajabalighi akili zao, hawajabalighi siasa zao, hawajabalighi fikra zao bado. Waweza kuwa kiumri wakubwa, lakini bado hapa hakuyabalighi. Hawa ndio watakao kuwa huendesha mambo. Huu ni wakati utakuya. Al-Imam Ali alayhi salam atuambia. Kwa hivyo ndugu zangu, mtawala wa Kiislamu awe mu'min, awe na husnul wilaya, utawala mwema, awe na uyuzi wa kisiasa wa kiwango cha juu wa kuweza kuendesha mambo. Sifa ya nne, awe mwadilifu. Awe mwadilifu. Na neno uadilifu katika Uislamu, ndugu zangu, ni neno pana sana sana sana, kwa sababu uadilifu haukubali kugawanywa, wala hauna kabila, wala hauna rangi, wala hauna umri, wala hauna taifa. Uadilifu katika kila jambo ndio astahiki kutawala. Na hapa ndipo utaona matatizo makubwa tunayoyaishi ulimwengu wa leo ni matatizo ya kutojali masala ya uadilifu. Hatujali kabisa, tumekuwa sisi katika maisha yetu masala ya uadilifu. Uislamu ulituwekea uadilifu katika mpaka mambo ambayo sisi tuyaona ni madogo madogo, si madogo, lakini sisi tuyaona ni mambo madogo katika maisha yetu, ili tu practice katika maisha yetu mambo yetu saa zote yaweko katika mikono ya nani? Ya waadilifu. Ndio utakuta sisi mara nyingi hatutii akilini. Sala tu mathalan, kuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sala kila siku, sisi twasali mara 5. Katika sala Mwenyezi Mungu ametupangia zitu tu practice muhimu sana katika maisha yetu, kadha wa kadha. Kitu cha kwanza, uongozi. Sisi kila tukija kuswali jamaa twa practice kitu gani? Uongozi katika maisha yetu, kuonesha kwamba ni watu twatembea nyuma ya mtu. Akiinama yeye sute huinama, akiinuka yeye sute huinuka, akisujudu yeye sute husujudu. Ile ni message muhimu kwa jamii ya Kiislamu ambao leo tustaajabishwa, tunaona mambo haya yatekelezwa na watu wasiokuwa sisi. Leo waqi'an unavyoangalia baadhi ya makabila namna yamezopiga swafu nyuma ya viongozi wao, si kwa misingi ya kidini, la, kwa misingi ya kikabila tu. Lakini watu waweza kuambiwa ngiani msikitini, hawayakete, wakaambia tokani, na wakatoka, na wasio na ujuaji mwingi, na wale wamesoma kutushinda sisi. Si wengine hata tubea tu yayua, kila mmoja anataka kuongoza yeye. Wewe angalia leo, kama nilivyowaambia, ikiwa ni kwa usomi, Raila hastahiki kumuongoza mtu katika Ujaluo, lakini angalia namna anavyowapigisha maondo na kuwainua. Hawafanyi watumwa, wala haimaanishi kwamba Wajaluo wote wamekuwa watumwa wa Raila, la, lakini angalia anavyowapeleka. Tukuwa na makabila mengine pia, manake pia isifahamike kwamba mara nyingi humpigia debe Raila, siko kwenye kumpigia debe Raila, najaribu kutoa mifano yani. Kisha ndo ndugu zangu, uangalia leo Waislamu wako nyuma ya nani? Nani? Kila mmoja huiongoza mwenyewe, kila mmoja ni mjuaji. Tipo paka wandazimu wetu tuteza shere.
Tulipotoka na maandamano tutaka kumtetea kadhi. Bigimeni aliwaambia umtetea kadhi awafanye nini? Nyi umpinga. Akiwaambia fungani Jumatatu, funga Jumanne. Akiwaambia fungani Jumanne, funga Jumatatu. Sasa Kibaki aliona wasumbua huyu kadhi ruhu yenu, akaamua kumuondosha. Alikuwa kuwapumzisha yeye, ufikiria katika ndia ya kuwafanya nini? Kuwapumzisha. Na maana aliangalia aliwakeralo Waislamu nini ni huyu kadhi, watesa ruhu yao. Wenyewe wakitaka kufunga Jumatatu, yeye huambia fungani Jumanne. Haya maneno ya mandazimu, lakini maneno yana risala. Leo nipa Waislamu watano kwa hisabu, watano wana kiongozi aweza kuwainamisha na kuwainua na kuwaambia wafanyani? Hakuna. Na challenge hapa hakuna. Ni wakati tu kuna maslahi mamoya, yakigongana maslahi hakuna uongozi. Wakati mtu hayaudhika, akiudhiwa hakuna uongozi. Wakati mtu hayakasirika, akikasirika hakuna uongozi. Bas, kwa hivyo ni uongozi uenda kwa emotion bas, na ndimi ndefu za kusifiana na nini bas, na kama yale na albahru alallama walfahama na kutubu na nini bas, yakimalizika maneno kutoka kwenye ulimi yakapita yakenda, lakini tuko kama makakwa ya mayai. Kwa sababu gani? Hatuna uongozi. Kwa hivyo wakati tunaposali, Mungu ametuwekea kupractice uongozi, ili tunalofanya tufanye nyuma ya mtu na tutembee kwa sauti moja. Katika swala Mwenyezi Mungu ametuambia baada ya kwamba nyinyi mpractice uongozi, msikubali kuswali nyuma ya kila mtu. Lazima muangalie mtu ambaye mtaswali nyuma yake ana sharti gani. Hii ni kutaka kutuonesha sisi twa practice nini katika maisha yetu. Twa practice uadilifu. Iwe isiwe kitu cha kawaida mpaka baada ya miaka 5 ndo huzengewa uadilifu. Iwe uadilifu utakuwa ni kitu cha kila siku tutakiishi katika maisha yetu. Lakini leo utakuta usalia wa min al-asaf pakawa ndazimu, yani mahala pazihoja, mahala pa sarakasi mpale penye swala na penye mwadhini ndipo mahala pa sarakasi. Haya ni mambo gani ambayo tutayafanya sisi? Uko wapi uadilifu? Tutabuni vipi uadilifu? Mwenyezi Mungu ametaka tukioa kwa wale wanenao lazima mashahidi, tuweke mashahidi waadilifu. Nani ekera kuzengea uadilifu ama upigwa pani tu barabarani? Tukiwata talaka, Mwenyezi Mungu ametuambia ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa faashhidu dhawai adlin, mkiwaata wake zenu washuhudisheni katika talaka zenu watu wawili wa nani? Waadilifu. Nasikia usukuma tu ya ule ameandika barua, ule sijui amefanya kadhaa. Sheikh, nasi ya Qur'ani ya kwambia ukiwata weka mashahidi wawili nani? Waadilifu. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotaka katika kila hatua sisi practice nini? Uadilifu. Utoke uzengee mwadilifu. Mwadilifu ni mtu gani? Mwadilifu ni mtu ambaye kwamba hamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhahiran, hasba ya dhahir, akiwa huisita chumbani yeye na Mungu wake Allah wa hatuwezi kujua sasa, sababu hakuna moyo wa mtu hafanyi maasia isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tutamuiwa ule atangaza wazi, tumemwona ule pale hunwa tembo, ule pale huzini, ule hufanya liwati, ule hujepa, ule huvuta bangi. Maasi ambayo tumefanya nini? Twayaona, tunanena huyu si mwadilifu.
Tuna mtu hatuyamuona kufanya maasia, haiyathubutu, si lazima kumuona kwa macho, haiyathubutu kufanya maasia, hakuna ushahidi unaoeleza kufanya maasia. Pia hawati faridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taa zake, sema huyu ni mwadilifu. Kwa hivyo mtawala ataka awe mwadilifu. So Mwenyezi Mungu hataki kabisa hata nukta moja tutegemee madhalimu. Mwenyezi Mungu atuambia wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, musitegemee kabisa kwa wale watu ambao kwamba wamedhulumu, ili utawadara na nyinyi moto wao, utawatanganya na nyinyi. Wama lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun, na hamtopata msaidizi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu, na wakati huo hamtopata mwenye kuwanusuru. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta, usimfuate kabisa, msimweke kiongozi mtu ambaye kwamba ameghafilika moyo wake na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akafuata hawa yake. Huyo anautii hawa hafai kuwa kiongozi, hana uadilifu. Na Mtume atuambia uimamu lazima uwe na sifa tatu zile nilizosoma. Sifa moja ni waraun yahjuzuhu an maharimillah. Hadithi nyingi ndugu zangu, lakini tusikizeni hii ya Imam Ali moya, ni muhimu sana, yatupa mwongozo pia sisi katika kujenga viongozi wetu hata watinitini. Imam Ali alayhi salam atuambia waqad alimtum, na nyinyi mwayua, annahu la yanbaghi an yakuna alwali ala alfuruji waddimai walmaghanimi walahkami wa imamati almuslimin, haifai kuwa mtawala watupu. Mtawala watupu yani kwa maana mwenye uwezo wa kuoza, sababu ndio kiongozi, wa kuwatisha, wa kufungisha ndoa, wadima na damu, kwa maana mwenye kutoa hukumu za kuuawa watu, za kuchukuliwa kisasi, walmaghanim na pesa zinazopatikana kwenye jihadi, wal ahkam na kurithisha na mambo mengine, wa imamati almuslimin, hafai kutawalia mambo haya mtu mwenye sifa hizo. Kwanza albakhil, msimwekeni mtu bakhili kabisa mahali kama hapa, kwa sababu ikiwa yeye hufana ndaa yeye asitumie talisha watu. Bakhili maana yake ni mtu ambaye kwamba aweza kujinyima yeye asile yeye. Vipi kesho utamweka kwenye pesa za umma ambazo zatakikana kuwainua watu wakuwe? Huyo mtu wa kwanza. Wala aljahil, wala msimwekeni mtu mwinga, fayudhilluhum bijahlihi, atawapoteza kwa uwinga wake. Na itakuwa yeye pengine huwasaidia, hupanga kuwasaidia, lakini kwa sababu ni mwinga atawatosa. Wala aljafi, wala mtu mwenye tabia ya kuketi kando na watu, si mtu social, hata hana tabia ya kutangamana na watu, mpweke pweke tu, mpweke pweke tu, huyo hafai kuwa kiongozi. Mama Ali atuambia. Kwa nini? Kwa sababu fayaqta'uhum bijafaihi, kiongozi huyu atakosa support na mwisho na dola itakosa support, kwa sababu hako karibu na watu, hako katika ile ya'lafu wa yu'laf, yeye ni mpesi wa kuzoea watu na watu ni wepesi kumzoea yeye. Wala almurtashi, wala msimuweke mahala kama hapa mtu mwenye tabia ya kutukua hongo. Kwa sababu gani? Asema kwa sababu nyinyi mutamtawalisha mtu ili aregeshe haki kwa wenyewe, ndio atazipoteza haki huyo. Ndio asema wala almurtashi fi alhukmi fayadhhaba bilhuquq wa yaqifa biha duna almaqati', zitapotea yani haki za watu. Alojepewa atabaki mejepewa, alonyanyaswa atabaki menyanyaswa, sababu mwenye nguvu ni ule atakaye kutoa hongo ndio atakaye kupata haki. Hizi ni sifa ambazo Imam Ali alayhi salam atuambia katika hadithi ya mwisho. Natosheka na Imam Ali atuambia la yasluhu alhukmu Haisilihi utawala wala alhudud wala mtu kupiga watu hadi wala aljumaa wala kuswalisha juma illa biimamin adil, isipokuwa kwa imamu mwadilifu ambaye ataendesha utawala, ataendesha juma, ataendesha hudud, kesi za watu na kuwahukumu watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa ndipo watu watakawaone wakitaka baraka, wakitaka kuzungua mui, wakitaka kutia ng'ombe, ngamia. Sikiza, ni hadithi mzuri sana katika kuleta baraka katika mui. Mtume awaambia yaumun wahid, maisha ya siku moja, min sultanin adlin, lakini ikiwa maishi chini ya mtawala mwadilifu, khairun min matari 40 yauma, ni bora kuliko kunya mvua siku 40. Mui ukaishi siku moja tu chini ya mtawala mwadilifu ni bora mui ule kuliko kunyeshewa mvua siku ngapi? 40. Yani baraka itakayokupatikana katika mui ule kwa kuwa siku moja tu kumetawali mtawala nani mwadilifu, ni nyingi baraka yenyewe kuliko kunyeshwa mvua siku 40. Kwa hivyo watu kabla ya kusoma dua nyingi na kumwomba Mungu na kutaka kuzunguliwa mui, kunyeshwe mvua, kuna zaka, kuna chaka, kuna kinini, hakuna ukorofi kwanza kama kuwa na viongozi madhalimu katika mii. Uongozi kukosekana uadilifu, uongozi wa kidhalimu katika mii wakosesha baraka mii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afunga milango yake. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maneno haya. Tuambia wa adlu sultani khairu min khasbi zamani, uadilifu wa mtawala ni bora kuliko ardhi yenye ndisha. Ardhi yenye ndisha ni ardhi imezoshiba mai na inaotoa mimea kwa nguvu sana. Sema afadhali uwe na mtawala mwadilifu kuliko kuwa na ardhi yenye kilimo. Mtawala wenye uadilifu ni bora. Hii ni sifa ya uadilifu inavyoangaliwa na Uislamu. Sifa ya tano ambayo mtawala wa Kiislamu wa dola aliyoko kwenye kichwa cha dola lazima awe nayo ni arrujula, lazima awe mwanamume. Taban hapa sitaki kuingia kwenye mijadala mirefu ya Uislamu na nde ya Uislamu kuhusu kwa nini mwanamke hawezi kutawali mahali hapa. Ni masala marefu, lakini maadamu sisi tuzungumza ndani ya dola ya Kiislamu na mafrudhi tuzungumza baina ya Waislamu, na Waislamu ni wale wote waliomkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni wale waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo huwa pia watakawakubali wakiwemo wao wanawake kwamba Mungu ndio amezonena wao hapa mahali hawawezi kutawali. Si kwa sababu nikinena lugha hii hakuna huja, lakini sitaki kurefusha kwa sasa. Mwanamke aweza kutawali zeo kadha wa kadha katika dola ya Kiislamu, aweza kuwa waziri, aweza kuwa mbunge, aweza hata kuwa rais. Sababu hapa mimi naambia sizungumzi rais, nazungumza waliyun faqih. Lakini kuwa imam, khalifa, kitwa cha juu kabisa katika dola hawezi kuwa mwanamke. Na si kwa sababu Uislamu wa mdharau mwanamke, bali ni kwa sababu umbile la mwanamke halikubali nafasi kama hii. Na ikiwa kwa takikana mno usawa, la sijui, manake siaona mtumi kutumilizwa mwanamke pia. Lakini itabidi pia kabla ya kufanya maandamano kutaka ukhalifa, itabidi waambie wanawake wafanye maandamano pia waombe na utumi, sababu hakuna mtumi alotumilizwa mwanamke katika tarikhi ya ulimwengu kutoka Nabii Allahi Adam mpaka yeo. Kwa hii ni kuonesha kwamba mahala hapa pa juu, kwa sababu mwanamke Ni kiumbe laini na ameumbwa kwa ulaini kwa lengo la nafasi inayohitaji ulaini wake aiaze katika ulimwengu huu. Na hapa ni mahala pagumu. Kwaweza kutokea mwanamke fahali mmoja hapa na pale. Maanake mara nyingine hupijua mfano, bwana, mbona mwanamke fulani amekuwa. Sharia hazipekeshwi hivi. Wa ila kuna watu hunwa tembo hawalevi, wako baadhi wachache watu aweza kunwa tembo na lisimshike. Na sababu ya kuharamishwa tembo ni nini? Ni kwa sababu hulewesha. Sasa tukipata mtu mmoja wawili halewi, tumwambie tembo ni halali kwako? La, hazendi hivi. Huangaliwa majority, asilimia kubwa ya wanadamu wakinywa tembo wafanya nini? Walewesha. Hukumu zafuata hivyo. Hata hizi sheria zetu za serikalini huwekwa sampuli hivyo, zile milakati zake. Na asilimia kubwa ya wanawake watembea kwa tabia hizi, wameumbwa kwa maumbile haya. Ikiwa kumetokea mama ujambo, sijui kumetokea ule madhakarua, kumetokea wawili watatu ni wanawake mafahali wale, sasa huwa wametoka kwenye mipaka, itakuwa wametoka kwenye mipaka ya ule uke. Na mara nyingi ukitaamali, sisemi mara zote, mara nyingi ukiwasoma wanawake wale wamezopigana mpaka wakafika sehemu zile za juu sana, ukiwatamali katika tarikhi yao mpaka kufika pale ni failure katika uke wao. Taamalini sana, mara nyingi utawapata namna hiyo, sisemi ni wote. To ni watu hawakuweza kufaulu kuunda nyumba ya ndoa, hata kama wafuetwe na waume nyuma, lakini huwa mara nyingi waume picha, umenifahamu. Utampata katika kuweza kuushibisha ule uke wake, le umbile lake, ameunyima kiasi kikubwa, ameupokonya haki yake ili apate kufika pale alipofika. Yani tayari yuenda kinyume na maumbile, hususa ikiwa hakukuwa katika malezi yale ambayo yaweza kumfanya yeye au kuze uke wake na ubinadamu wake akiwa na balance, awe mama, awe mke, awe kiongozi. Sema mwanamke hawezi kuwa kiongozi, ifahamuni vizuri sana ninapolenga, lakini awe kiongozi kama nani? Kama mwanamke. Sio atupe uke kando, awe mwanamume ndio ataka kuongoza. Sura mwanamke, lakini ndani nani? Mwanamume. Kwa hivyo sharti ya tano ni mwanamume, na ndio hapo utampata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amusia Imam Ali, amwambia ya Ali, laisa ala nisai tawalli alqadaa, wanawake si wape nafasi za kutawali ujaji. Kadhi hawezi kuwa kadhi, hawezi kuhukumu mwanamke. Katika hadithi nyingine Al-Imam Ali alayhi salam amusia kijana chake Al-Imam Al-Hasan, amwambia mwanamke hamiliki uwezo wa kutawali, hawezi kusikilia katika kitwa akatawali umma. Na katika hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umma ukiwa wapokeshwa mambo yake na mwanamke, basi hono ni umma uko taabani. Ma aflaha qaumun qayyimuhum imra'a la yasluhu qaumun waliyatuhum imra'a idha kana umara'ukum shirarukum wa aghniya'ukum bukhala'ukum wa umurukum ila nisaikum fabatnul ardi khairun lakum min dhuhuriha. Tumetuambia ikiwa watawala wenu ndio wale watu waovu na matajiri wenu ndio watu mabakhili na mambo yenu yako kwa wanawake, Basi matumbo ya ardhi ni bora kuishi kuliko maungo yake. Hizi ni hadithi zote za pokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni sharti tano ambazo nimeafikiwa kuzizungumza katika darsa hii ya leo. Tumebakiwa na sharti mbili, wakati umetumalizikia. Insha Allahu Taala tazimaliza kesho, tuendelee na mada itakapokubakia kuendelea nayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima na akatupa taufiki tuyakamilishe mambo kama haya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.